Demu wa Facebook, unapea nani kimbikimbi? Nani ajui kimbikimbi ni ex wako? Kimbikimbi unataka kunipea kimbikimbi mwenye hata ajui kuvaa socks. Kimbikimbi doesn't even know how to wear suits. Hata hajaivaa koti unanipea. Unaanza kunipea ex wako kama nani? Alafu Nuru Okanga, mtoto wa Sule ndio unanipea. Demu wa Facebook nakaa kama Nuru Okanga kwanza ni black. Wewe hauna mbele wala nyuma, ufai kukuwa na Obinna. I am the first person who can be anafaa kuwe na Obinna because sababu niko na pupu kubwa. Demu wa Facebook please. Nuru Okanga ni mtoto wa student sana, don't want him.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Pamela Aelel has been fired kutoka kwa Oga Obinna TV show, na ni baada ya yeye kumisbehave pale TikTok live stream ambapo alikuwa mlevi chakali na akaanza kutukana mafans wa kwake na kuinsult wale ambao wamekuwa wakimsupport pale, na saa ni mafans wake Oga Obinna pale, na ikawa kwamba ana endanger brand ya Oga Obinna pale. Na ku make the matters worse, huyu mwanadada alienda to some point akataka kutoa nguo za kwake, na ni kitu ambacho kilionyesha kwamba amelose control, na ikaweza kupelekea yeye kupigwa kalamu pale Oga Obinna TV show, yani si mfanyikazi wake Oga Obinna anymore. But that's not the point of today. Ni kwamba leo tunaenda kuangalia the rise and fall of Pamela Aelel. Pamela Aelel ni mwanadada ambaye aliweza kucome up kwa limelight wakati ambapo Oga Obinna alikuwa akifanya kazi pamoja na Dem wa Facebook, that is mwaka uliopita pale kwenye weekly show, na ikawa kwamba kwenye weekly show Dem wa Facebook na Oga Obinna walikuwa na great chemistry together, walikuwa na vibe, na at some point wakawa wanaitana baby, na kukawa na wengi wanaenda mbele na kusema kwamba eti ni wapenzi pia, na wao wakaweza kusema hivyo ni wapenzi, ila tu walikuwa waki create awareness about their brand, that is Baby na Oga Obinna pale, na pia Oga Obinna alikuwa kuinua brand ya Dem wa Facebook pale, na ikaweza kupelekea Pamela Aelel kuweza kutokea pale ambapo alianza kumtukana Dem wa Facebook na
Guys, eventually Obinna posted me. She posted me guys. Amenipost. Obinna is the president of all vienyejis. Kila vienyeji anatoka Usago. Obinna ni president wa vienyeji guys. Aki guys, nililala na viatu the way I saw Obinna posted me. I was happy. Aki nimefurahia sana guys. Sijawahi ona mtu ananipost kama huyo na vile alikuwa crush wangu. Guys, nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Kuanza kudemand kwamba Dem wa Facebook si wachumba na Oga Obinna pale, na akaweza kusema kwamba eti ana yeye ni crush wake Oga Obinna, na akawa anamtupia maneno makali sana pale Dem wa Facebook pale, na from that tukaona kwamba Dem wa Facebook aliweza kuresponda kwa huyu Pamela Aelel ambapo aliweza kumwambia kwamba labda aweze kumpatia ex wa kwake ambaye ni Kimbikimbi pale, na ni kitu ambacho Pamela Aelel hakuweza kukikubali pale, na kukawa na mambo mengi yanaendelea pale kwenye mitandao, na baada ya yeye kuwa from time to time ana attack Dem wa Facebook, akawa ana gain popularity day by day, na after kugain popularity tukaona kwamba mwezi wa Disemba Oga Obinna aliweza kupostpone the weekly show ambayo alikuwa akipiga pale na Dem wa Facebook, na ikawa kwamba Dem wa Facebook akawa ameenda anapiga kazi kivyake pale, na baada ya hapo tukaona kwamba Baba County akawa anapiga kazi na Oga Obinna, ambapo ikafika this year 2025 Akaweza kuondoka pale kwa sababu aliamua kumsupport Dem wa Facebook katika content creation na pia katika show ya kwake ya Ombea ambayo imekuwa ya kufana zaidi pale. Na hii hali ya Baba County kuweza kuondoka pale kwenye Oga Obinna TV show iliweza kumpatia njia huyu mwanadada ambaye ni Pamela Aelly kuweza kuwa anafanya kazi pale na wakawa great team, na Oga Obinna amekuwa akifanya pale kazi, wamekuwa na vibe pamoja. Oga Obinna amekuwa akimfanyia favors mob, huyu mwanadada amekuwa akimtengeneza nywele pia kumpeleka dental clinic ambapo aliweza kutengenezwa meno ya kwake. Na baada ya hayo yote, huyu mwanadada ndipo alianza kumisbehave, ambapo aliweza kushare video fulani ambapo alikuwa mlevi chakali pale na akaweza kutukana mafans wake Oga Obinna na pia mafans wa kwake, kitu ambacho kilionyesha kwamba ana endanger brand ya Oga Obinna na kuweza kupelekea yeye kufutwa kazi. Na kutia kidonda zaidi ni kwamba huyu mwanadada aliweza ku lose control pale kwenye TikTok live, akawa karibu kutoa nguo za kwake, na ni kitu ambacho kama unajua we ni part of a big brand kama Oga Obinna hufai kumisbehave hivyo, kwa sababu ukimisbehave hivyo unaharibu brand yake Oga Obinna na ikaweza kupelekea yeye kufutwa kazi pale. Na kuna wengine ambao pia wameweza kwenda mbele na kudokeza kwamba eti Pamela Aelly aliweza kuongea vibaya na kuweza kusema kwamba eti amekuwa wakikulana pale na Oga Obinna na ndio iliweza kupelekea yeye kupigwa kalamu, ikiwemo huyu kaka anayefahamika kama Truth Watchdog ambaye alisema kwamba eti aliweza kumfuta kazi kwa sababu ya kumwanika pale. Na Truth Watchdog aliweza kusema kwamba eti Pamela Aelly aliweza kwenda pale Obinna TV show bila vision, na angekuwa na vision angekuwa mahali pazuri kama jinsi ambavyo Dem wa Facebook, Baba County walipo hivi sasa. Yani waliweza kuchukua platform ya Oga Obinna na wakaweza kujinua nayo, na hivi sasa wanafanya vyema kabisa, lakini yeye alienda pale kuharibu na kutokuwa na maono pale na ikaweza kupelekea yeye kupigwa kalamu. Wadau, hayo si maneno ya kwangu, wacha niweze kuwekea video yenyewe ambapo Truth Watchdog aliweza kuongea pale.
But either way, story hata ikukuwa about ye kuanika Oga ama kuongea ujinga yenye inatarnish jina ya Oga. Ujinga ni msee amekupatia job. Let me tell you. Unaona ukiwaipata platform na msee kama Oga Obinna, the first thing you want to do is enda pale kama uko na vision, umevisualize what you want to do there. What is your intention of going there? Because mshahara ya Oga Obinna obvious ita come to an end. Hakuna mtu kuandika forever. Oga Obinna anaweza kuandika juu sasa we ni hype yako. Hype yako imefika, so lazima utumie hiyo hype vizuri. Hiyo hype ikiisha, unafaa kuwa umejipanga juu mzee atakwambia ni aje, thanks, we've worked together very well. I think it is another season and I will have another person to be doing what? To be helping me to host or serve or something like that. Manzi wa Facebook amekuwa hapo, ule kijana wa sijui anajifanyanga mama amekuwa hapo. Haya, kuna watu wengine wamekuwa hapo before. So you need to plan yourself. We unaenda pale kazi ni kupeana mabwenye, si wanaume unarukaruka, alafu unakuja kusema venye unakuluanga. Oh my goodness. Sasa hiyo mdomo na kuongea ujinga imefanya Oga Obinna akaachisha udem kazi. Mbesa fanya hivi, eh? We cannot continue working together because you have actually pulled my name into dust, into madness. I have worked for my name to be here. I am this kind of a person, utanipata nikipiga mdomo sijui nini nini nini. Wewe umeenda unanianika huko. Ni namna gani? Sasa msichana amepoteza ka pale anamwagia mtama, pale anakulia. Na unajua the worst part ni nini? Kutumia platform ya Oga, udem angetengeleza link zingine mbaya sana. Juu Oga pale ako blessed kuhost watu almost all varieties of people. Utapata amehost politician. Kuna politician anaweza come tu pale akupatie kazi even serious. Au kwa umepanga lakini usikie msee ametokea hapo. Unaambia tu Oga ni aje bro, manze. Kuna kajob nimepata kama unaweza niruhusu nikachape. Ama kuna ka contract kamekuja 2-3 days naomba unipatie ruhusa. I don't think anaweza kunyima hivyo. So which means unaweza make my links hapo. You might not make money As per se, like intention ati nita make do mob kutoka kwa show ya Oga, but unaweza connect, unaweza get links hapo and then use those links to actually accelerate your growth.